Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mapenzi yake Rahman tumefanikiwa kufanya dua. Wengine ni watoto wenu, wengine ni wajukuu zenu, wengine ni wadogo zenu. Alhasiri ni kwamba dua ni ya hakika. Watoto wetu wawili Sabrina pamoja na Wahida ambao leo ndo wametukusanyisha hapa kuwafanyia dua hii ya hakika. Alhamdulillah, dua imekwisha pita. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanyika vitu kama hivi vya hakika tulioko hapa, pamoja na kuwa wengi ni maustadhi, lakini wengi ni wazazi, tuna watoto. Kwa hiyo hakika sisi mashehe ndo huwa tunadharau sana. Mashehe wengi ukiwauliza watoto wao waliofanyiwa hakika, wengi hawajafanya, wanahudhuria hakika za wenzao tu, kula mbuzi wa wenzao wao hawajafanya. Kana kwamba hatuoni umuhimu wa lile jambo, lakini hakika ni jambo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, hususan katika maisha ya mtoto wa Kiislamu. Aliyefanyiwa hakika, wanachuoni wanasema ni kama mtu alokuwa na passport ya kusafiria. Ambaye hakufanyiwa hakika ni kama mtu ambaye yuko empty, hana passport ya kusafiria. Yani passport ukiwa nayo una uwezo wa kusafiri mpaka nje ya nchi. Ikiwa huna passport utasafiri ndani tu ya nchi. Kwa hiyo hakika inamvunjia mipaka mtoto ya ulinzi kutoka kwa Mola wake, inamvunjia mipaka mtoto ya yale ambayo pengine alidhibitiwa. Unajua kuna watu wengi hawafahamu hii kitu kwamba kuna watu wanaishi katika dhabti, katika mipaka. Yaani umepangiwa wewe na familia yako yote. Kuna watu wako hapa duniani wanatupangia maisha sisi namna ya kuishi. Mbali na utaratibu aliopanga Allah mwenyewe, wako watu ambao wanatupangia utaratibu wa kuishi. Ukitaka ni hivyo, usipotaka mimi sikulazimishi. Lakini iko hivyo. Wanapangaje sasa? Toka siku unayozaliwa, ile siku unaozaliwa tu, mtoto kama huyu mtoto wetu wa leo, tayari kuna watu pembeni kuona wewe toka uko kwenye tumbo la mama yako, watu wakajua atazaliwa nani. Sasa kuna watu wanajua kabisa atakayezaliwa ataishi vipi, atafanyaje kazi, atakula nini mpaka anakufa. Ushahidi uko hapa. Siku ambayo Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam kabla hajazaliwa, Firauni aliota ndoto. Ndoto aliyoiota ilikuwa inamaanisha kwamba kuna mtawala atakuja kumpindua. Firauni aliwakusanya waganga na wachawi akawaambia, kuna ndoto nimeota na nitatiza, nipeni tafsiri. Wale jamaa wakamwambia, mzee, miaka 5 ijayo, sikiliza speech yao, miaka 5 ijayo kuna mtoto atazaliwa. Huyu mtoto akifika miaka 40 atapindua utawala wako. It means that walimjua mtoto huyu akizaliwa kuanzia mwezi wa kwanza ataishije mpaka mwezi wa pili mpaka akifika miaka 40. Na wameanza kumuona huyo mtoto miaka 5 kabla. Manake mama yake Musa dalili ya mimba hana, wanaume washajua kwamba huyu atashika mimba na atazaa mtoto wa kiume, na huyo mtoto akifika miaka 40 atakuwa nani? Sasa hao watu hao wa zama hizo bado wapo. Kuna watu wanajua mtaani hapa tunapoishi, watu washajua mtoto wa fulani atazaa nani na atakuwaje. Kwa hiyo wanaanza kupambana mapema kuzuia yule mtoto asifike katika malengo ambayo wameyaona. Na ndiyo maana hata yule Padri Bahira wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameingia Sham, ana miaka nafikiri 8 au 6 kama sikosei. Sera anasemaje? Miaka 8, miaka 6. Alipoingia Sham, Padri Bahira alimtazama Mtume akamwambia babake mdogo Abi Talib, huyu mtoto rudi naye, kuna watu watamuua. Kwa nini? Akasema mtoto atakuwa kadha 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 kadha. Kajua maisha ya Mtume ndani ya miaka 40. Hao watu bado wapo Na wanawajua watoto wetu na wanatujua sisi. Inawezekana sisi hapa ni watu wazima, kuna watu bado wanatucontrol kwenye maisha yetu. Wewe huwezi kupata hiki, wewe huwezi kupata kile. Unapambana sana kwenye maisha yako, una struggle sana kwenye maisha yako, lakini still bado jamaa wamebana, wanasema utahangaika wewe, kama unataka gari utaishia kwenye baiskeli na upati hiyo gari, na ukimwomba Mungu atakupa gari, lakini jamaa wamebana, huwezi kufika hapo. Sasa hakika faida yake inaondoa mipaka hiyo. Kama kuna watu wamekufunga katika mazingira kama hayo, mtoto anaposemewa hakika, Mungu anasema huyu si wenu tena, huyu nimekabidhiwa mimi. Kwa hivyo Mungu anaweka usalama wake pale na mambo yanakwenda. Kwa kila anayekudhibiti anajikuta anashindwa, kwa sababu tayari wewe ni amana na mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo faida inayopatikana kwenye hakika. Lakini faida nyingine inayopatikana kwenye hakika ni kumfanya mtoto akue katika maisha yake, asiwe mzigo. Yaani mtoto yule anakuwa aliyekuwa Mungu amemdhamini. Nataka niwaambie, kuna watu ukiishi nao kwenye maisha yako wanaweza kukusababishia matatizo wale watu, hali ya kuwa wewe huna matatizo. Wengi wao ukiwafuatilia utakuta hakika haijapita kwenye maisha yao. Tunakubaliana kwamba kuna watu ukiishi nao wewe ndio unaingia kwenye majanga. Yaani wewe ambao wala huna shida unaingia kwenye majanga kwa sababu ya watu wale. Mfano mdogo, tuangalie kisa cha wale watu watatu vijana walioingia katika pango lile wakati wa zama, hata mtume bado, maanake anasema kana man kana min qablikum, walikuwepo wale waliokuwepo kabla yenu. Maanake mtume akatanasimulia kwenye Riadha Salihina anasema kuna vijana watatu walienda safari ya mbali sana, wakawa wamekutwa na usiku, wapo katikati ya msitu, wakasema bwana, tuingieni kwenye pango tukalale. Safari za zamani zilikuwa hivyo, watu wanasafiri kwa miguu, wakifika mahala hawana pa kwenda, wanatafuta sehemu wanalala usiku, alafu asubuhi wanaendelea na safari zao. Watu zamani ukisikia naenda Dodoma kwa mguu baba, kutoka Dar mpaka Dodoma kwa mguu. Leo kutoka hapa hadi feri nimechoka, yani tumejichosha kweli kweli. Lakini watu walikuwa wanatembea kwa mguu masafa. Kwa hao ukisikia kwamba walilala kwenye pango, maanake ilikuwa safari imewachosha, wakasema tutafute pango tulale, kwa sababu kwanza tusije tukavamiwa na wanyama wakali, tusije tukanyeshewa na mvua ama lolote likatokea. Walipoingia kwenye pango, kuna jiwe lilikuwa limekaa mahala. Lile jiwe lilipowaona tu wameingia kwenye pango, likashuka lenyewe likaenda kujifunika. Utajiuliza, jiwe hili lina miaka kadhaa lilikuwa lijafunga kwenye ile pango. Walipoingia wale tu, Mungu akaliambia funga. Kwa nini? Allah anataka atuonyeshe kitu hapa. Jiwe likajifunga. Wale wamelala wakahisi kama time pengine imeenda, sababu mle giza tu hawaoni kitu. Pengine time imeenda, inawezekana kumekucha, tutoke. Wanataka kwenda kutoka, jiwe limejifunga. Jamani, jiwe limejifunga na huku tuko porini, nani atatufungulia? Hakuna. Sasa mmoja akasema mimi nadhani tumuombe Mungu. Kwa staili gani? Ndio hapa Mungu pia anatufundisha staili za kuomba. So kila sehemu Rabbana takabal minna unafeli. Kuna wakati mwingine wanabadilisha staili za maombi. Hata mzee Abdul Muttalib alipomwomba Mungu amstiri, alienda kushika Alkaaba akamwambiaje Mungu? Mungu, kila mtu anatetea chake. Mimi nimetetea wanyama wangu, nao Alkaaba yako itetee mwenyewe. Ni dua ile ilikuwa. Ila wewe usije ukajaribu utakufa. Sababu dua hizi wanaomba watu wakubwa na watu ambao wana majauhari ya kutosha. Jaribu, Mungu anakuacha hapo hapo. Sasa hawa jamaa wakasema tuombe dua. Ile ilikuwa ni dua mzee, usije ukadhani alikuwa ni maneno story, ni dua ile. Mmoja akasema Mungu, mimi nilifanya kadha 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 kwa ajili yako, kama Mungu umenikubalia na nilifanya hasa ukaona kwa ajili yako, fungua pango tupite. Likasogea kidogo pap, kila akasema na wewe zamu yako, hebu sema naye. Waliposema watu watatu, pango likaondoka. Tunajifunza nini? Haya, katika wale watatu mmoja angekuwa na gundu kwamba yeye hana lolote alofanya, wangekufa. Ndio tunaambiwa fandhuru man yukhalil, angalia nani unamfanya rafiki. Kuna wakati unakuwa na rafiki afu huyo rafiki ana gundu. Sasa wewe kila unafanya mbona mambo yangu hayaendi? Kila unapambana, kumbe kuna mtu hapa pembeni ndo anayesababisha mambo yasiende. Ukimpunguza na kumtoa huyo, mambo yanafunguka yenyewe yanaenda. Kwa hivyo kuna wakati natakiwa tuangalie marafiki. Marafiki hasa waliofanywa wanatakiwa kuwa nao. Kwanza ukiwa na rafiki muulize, umesomewa hakika?
So akaza, bwana wewe rafiki yangu umesomewa hakika ndugu yangu. Maana kuna mambo mengine anakuja kwa sababu ya hakika tu hujasomewa, ndo tunabanwa banwa hapa katika mambo. Kwa ili uende katika mambo yako upate rafiki mzuri ambaye atakuwa na baraka. Kama vile ilijiwe lilifunguka kwa sababu watu waliongea ya kwao likatoka, basi maana yake kungelikuwa na mmoja katika wale hana hiyo amali, lile jiwe lisingefunguka na huyo ndo angewaponza wenzake, kwa sababu lifunguka taratibu. Kwa mmoja tu angefeli, angewaponza wenzake, wangekufa pale. Kwa inawezekana nyinyi mpo 10, lakini kuna mmoja tu anawaponza wote. Mfano wa haya ninayosema pia nimalize kwa Nabii Allah Musa huyo huyo, siku alipokwenda kuomba mvua. Visa maarufu mnavijua. Ameenda kuomba mvua, wako watu wengi zaidi ya 1000. Musa kila akinyanyua mikono hakuna mvua, kila akiomba hakuna mvua. Imekuwaje? Akarudi kumuuliza Allah. Allah akamwambia kuna mtu mmoja tu anasababisha hiyo mvua isinyeshe. Huwezi jua katika watu unaoishi nao, katika watu unaodili nao, inawezekana kuna mmoja tu anasababisha mambo yako yana stuck. Mtu huyo ukimpunguza ama ukimsaidia, mambo yatakwenda. Kwa hivyo angalia, Nabii Musa akarudi, Mungu akamwambia huyo mtu akitoka mvua itanyesha. Musa akarudi akasema, jamani, mimi ndo mtume wa Mungu. Hapa kuna mtu mmoja amekasirikiwa na Mungu ndo anasababisha mvua isinyeshe. Kwa sababu hiyo natoa dakika 3, huyo mtu atoke mwenyewe kabla Mungu hajanitajia. Akinitajia nitakachomfanya atajuta. Akatoa dakika 3 akaona kimya. Musa akasema, anainua tena mikono, ole wenu mvua isinyeshe hapa, najua huyo mtu hajatoka. Musa anaanza, Mungu lete mvua, wingu pale pale mvua ikashuka. Musa akashangaa, mbona huyu mtu hajatoka na mvua imenyesha? Mungu ananitania nini? Akasogea pembeni akamwambia Allah, imekuwaje? Kwa nini mbona mtu hajatoka? Allah akasema, wakati unaongea yale maneno, yule mtu kuna vitu aliongea na mimi, nikaamua kufuta ile hali alionao ya nuksi ya kusababisha mambo yasiende, nikafuta, mvua ndio unaiona imenyesha. Kwa hivyo na sisi inshallah taala, kwanza kama wewe ni mtu mzima, ndugu yangu Malule, shemeji yangu, kama hujasomewa hakika jisomee mwenyewe. Inaruhusiwa. Wewe tualike, tuna hakika ya nani yangu, wala hatuoni tabu sisi. Tutakuja na inaruhusiwa hata kama una miaka 70 unaruhusiwa kujisomea hakika ili kufuta hizo dhibiti, mipaka inayotudhibiti katika mambo yetu mbalimbali. Kwa hiyo faida nyingi sana za hakika, lakini nyingine ya kiroho, maana kuna zile faida za physical alafu kuna faida za spiritual. Unasemaje? Spiritual si nini?
Spiritual.
Spiritual. Sasa kuna zile za physical na spiritual. Za physical ndo hizo, spiritual siku ya kiyama, za kiroho hizo siku ya kiyama. Kuna kitu kinaitwa surat. Katika kuvuka kwenda peponi kuna kitu kinaitwa surat. Sirati ni kanjia kenye mstari mwembamba sana, ambako kanjia haka kila mtu atapita kwa staili yake. Wengine watapita kwa kuyumba yumba, wengine watapita hivyo. Sasa wakati upo kwenye sirata unaambia bwana mkubwa, vuka hapa uende upande wa pili kwenye hesabu. Sirata sio njia peponi, sirata ni njia kwenda kwenye hesabu. Yaani sio kama kuna mambo mengi alafu yote yanafanyika kwa sekunde tu. Yaani mbele ya Mwenyezi Mungu sekunde yameisha. Kuna mambo mengi mno. Kuna watu kukaa miaka 40 jasho tu linatutoka, jua liko hapa. Kuna watu kumfata mtume Adam kwenda kumwambia tuombe shufaa, miaka itakatika. Kuna kumfata, manake mitume Mungu atawaweka mbalimbali. Mmoja anaweza kuwa yuko Arusha, mwingine yuko zake Dodoma, mwingine yuko Mwanza. Tutakuwa tunakimbia kuwafata, kuwaambia watuombee shufaa. Na ukisikia Arusha na Mwanza ya mbinguni sio hizi unazoziona. Mbingu na ardhi kama vile umbali wake unavyoona sasa ndio masafa. Tutakuwa tunakimbia na majasho yanatutoka na jua liko hapa. Adam tuombee kwa Mwenyezi Mungu. Adam aseme, mimi nina kesi hapa. Kesi gani? Nilikula tunda nilokatazwa. Sasa sijui nitafanya nini. Na hizi ni scandal, eh? Haya makosa ya mitume. Hapa kuna wanafunzi kwa tunaongea walimu na wanafunzi pia. Kuna yale makosa ambayo mitume wanafanya zinaitwa scandal. Wasanii wanajua zaidi, Mzee Ivan Kasim. Wakati mwingine wanatengeneza scandal makusudi hawa ili wapate kiki. Sasa Mungu pia huwatengenezea scandal mitume wake. Kwa nini? Kwa sababu wapate ile kutokujimwambafai sana. Hebu niambie, laiti kama mtume ingekuwa tujawahi kuona kosa lake lolote lilosema kwenye Qurani, tungemuita nani zaidi ya Mungu? Lakini Mungu alimtazama akamtengenezea skendo, naye alitaka kuharamisha asali. Kwa hiyo mtume anafikia mahala akijiona Mimi ndo mtume kila kitu. Wanamwambia we nini, wewe siku moja tutakuharamisha asali. Ah, subhanallah, anarudi kama binadamu, ana calm down, zile skendo zinamrudisha nyuma. Kwa hivyo Nabii Adam skendo yake ilikuwa ni kula tunda alokatazwa, mimi siwezi. Nabii Allah Ibrahimu skendo yake ni kusema uongo, sema uongo. Nabii Allah Musa skendo yake ni kupiga mtu mpaka akafa. Nabii Allah Isa skendo yake ni kuitwa Mungu. Nabii Allah Muhammad skendo yake ni hiyo. Kwa zinatengenezwa. Ndio hapa tunaambia sio kila mnayemuona ana makosa kwenye macho yenu na Mungu muhesabu hivyo. Wakati Musa ameua, watu wake wanamhesabia muuaji, Mungu anamhesabia ni mkombozi. Tena wala hakujaji jambo lake. Wakati watu Musa umeua, Mungu anaambia Musa, Musa hebu toka na Waisraeli kawakomboe. Mungu nina kesi ya kuua, nenda kakomboe. Hakuliangalia. Nabii Allah Yusuf wakati aliposigiziwa amebaka, yuko gerezani, Mungu akamwambia toka uende ukae mtawala. Lakini Mungu mimi nina kesi niko gerezani, toka nenda kawe mtawala. Kwa kuna makosa yanafanywa kwa macho yenu, mnasema jamaa atoboi, kumbe Mungu anasema nimempitisha hapo ili aende pale. Lakini sio makosa ya makusudi, usifanye makusudi wakasema Mungu kanitengenezea. Kuna direct zenyewe zinakuja zile, Mungu anafanya kukuvusha pale. Kwa hiyo mnaweza mkaona huyu kafanya kosa hili baya sana, Mungu wala hana haja nalo wala halijaji. Ndio kwanza anambia Musa, Musa si utoke na Waisraeli ukakomboe. Mungu tuna kesi ya kuua, nenda kakomboe watu, achana na habari za kuua. Mungu akuangalia. Kwa hivyo hakika kiroho sasa, katika ile suratwa, wakati tumesimama tunasubiri kupita, Mungu anasema kila mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya hakika ya mtoto aje. Wanyama wale wanakuja, anambia haya, kama kuna mnyama wako hapo, panda juu ya mgongo wake akupitishe. Usidhani kama utastorowei mzee, hakuna kustorowei. Maana kuna watu watakuleta ujanja mpaka kiyama. Kitonga anasema hapa mnyama yule akitokea naye upandi. Atakuja kutegemeana na watu wenyewe. Kwa hivyo atakuja pale, mtu atapanda, atapitishwa fasta, tabaki wengine mara moto umekunguza kidogo, mara hivi mpaka unavuka sehemu ile. Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa faida za hakika, nimetaka tuzitambue ama tukumbushane. Kwa wale wazazi ambao hawakuona umuhimu pengine kwa namna moja au nyingine ya kufanya hakika, wakati ni huu wabadilike kwa maneno haya, wawafanyie hakika watoto wao. Na hakika sio mambo mengi sana. Hakika kama mtoto wa kiume ni mbuzi wawili, mtoto wa kike ni mbuzi mmoja. Leo hapa tumefanyia watoto wa kike wawili, kwa kuna mbuzi wawili, msiwe na wasiwasi, tutakula nyama za kutosha na maisha yataenda vizuri.